Our God and our Father, we thank you, we honor you, we adore you, for you are such a great and a mighty God. We declare and decree that we are more than conquerors, we can never be defeated, because the one who is in us is greater than the one who is in the world, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Karibu. Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Siku ya leo ningependa tu encourage hawa watu na pia tuongeleshe hawa watu ndiposa tukaweza kufunzana good morals while still we are alive. Na leo ningependa kuongea kuhusu uhai. And I came to understand that life is something that is so delicate and so and very important before the eyes of God.
Very.
Na basi I have my glass here and this glass where unajua ya kwamba I valued this glass so much, but eventually ndiũĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩranyunĩire ngirathi ĩno, tondũ rĩu ĩyo no ndĩmĩtire ngoma, tondũ mũndũ ũkĩnjũragĩra ngirathi ta ĩno nĩ ndĩamendete mũno, but finally ciarĩ nyingĩ, no rĩu mayo nĩo manjũragĩra ĩno.
Na cirarĩ cigana?
I felt so bad.
Marekere. Marekere.
Ndaigua hinya no ndaigua no wega tu, no tondũ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, ngirathi ĩno rĩ is a very very delicate thing and is a something or a substance that needs a lot of care for you to be able to retain it.
Mhm, mhm. Aha, eh.
Na it is the same way with the life of a human being. Nĩgetha muoyo ũtũre nĩ ũbataraga kũmenyererwo mũno na kũrorwo mũno, nĩ tondũ when this glass broke down, I tried all the ways to bring it back.
No ũraremwo.
I did not find any way. Na angĩkorwo wĩ hau na uko na ujuzi ya vile naweza rudisha hii glass back, you can tell me. What do I really want to mean? This glass has no repair. Kama imekufa, imekufa, you have to throw it away. Na this is how the human being's life is. Wakati ambapo umetoa mtu uhai, wakati ambapo umeua mtu, jinsi ambavyo hii glasi ilivyouliwa na ikakuwa haiwezi tumika tena, this is how it becomes. It is unrepairable. It is unrecoverable. Haiwezi kuwa recovered tena. Na hii glasi vile ambavyo ilivyo nyuma na ni glasi, I tried to understand or to think about life. Wakati ambapo umeua mtu, wakati ambapo umefanya hiyo abortion, wakati ambapo umelipa watu wameenda wamefanya uasi pahali na wakaua watu, yeah, what is the feeling of God?
Mungu anasikiaga aje?
If this is a glass and it have made me to feel all that pain, in fact, nginya ndĩraremetwo kũrĩa nĩ ũndũ wa ngirathi ĩno.
Na mũramenyire thaa cigana? Tondũ mũroinya mũrakĩrĩ o gũkũ.
Kũrarĩ ũtukũ, tondũ ndĩragĩũkire ndĩrakĩrwo nĩ ĩkuire nĩ arĩa marakĩnjĩrire, ndĩraigua ndahiũkĩra.
Eh.
Ona Ngai e igũrũ nĩ aronia ndarakara nĩ ngirathi ĩno.
Aha.
But now I asked myself, if this is a glass and I felt that way, what about our God who only knows where lives come from and where it goes? What happens? Ama ni nini huanga ana feel wakati ambapo ameumba mtu, amemleta hapa duniani, anarudi huo moyo unamrejelea ukiwa hujamaliza kazi yake, alafu anasikia ya kwamba huyu mtu ni kuuawa ameuawa.
It pains.
What does he really feel? The moment Mungu anakuanga ameweka mtoto katika tumbo yako, alafu wewe unaenda unafanya abortion, huo moyo unamrejelea Mungu. What does he feel? Kwa sababu kuna task ambayo anakuanga amepatia huyo mtoto wakati ambapo anamuweka katika tumbo lako.
It's very wrong.
Kwa hivyo I saw that it is good to come and try and teach these people about this glass. Let us maintain, let us be a watchdog to each and every person.
Let us retain good morals in our community. If you are there and you are a leader, and you usually give money so that people can be killed, so that you can rule, I want to tell you for sure and for real, you shall pay for that blood in the mighty name of Jesus.
Amen.
I can tell you one thing, nimekuja kujua ya kwamba binadamu hapa duniani huanga anapatiwa maisha marefu because of two things. Either uone mazao ya yale mambo yote mazuri uliyokuwa ukifanya, ama pia uone na ulie machozi ambayo uliofanya wengine walie.
Ama mabaya.
Ndiposa unaona kuna mtu amewekwa miaka mingi, lakini ukiangalia watoto wake wote they are useless, ni makahaba, ni wakora, ni watu ambao wamelewa na drugs za aina zote, wengine ni wagonjwa, kuna kuja magonjwa, wengine wanabadilishwa diapers and they are old people.
Kweli.
Kwa hivyo Mungu amemweka hapo for so many years alipie ule uovu wote ambao walikuwa wamefanya.
Alipie ile uchungu.
And it is good for you to ask yourself, kulingana na tabia zangu na kulingana na njia zangu, can God give me a long life so that I can repay the pains that I have caused to other people's life? Because it is good to consider to be a good person like David did. King David. Mungu anasema ya kwamba alimpatia maisha marefu, lakini alimpatia maisha marefu akaweza kufurahia utajiri wake, na pia akampatia uzao ambao ulikuwa na baraka, because he was a good man. He was a man after God's heart. So it is about you to ask yourself, according to my lifestyle, what will I reap at the end of the day?
Ilikuwa mtu mzuri.
Kwa hivyo, if you are there, you are a president, you are a leader, you are whoever you are, you have money, it is good. That is yours.
Be a good person.
But try your best to be a good person. Remove blood from your hands. Wacha damu iache kulia kwa sababu ya mikono yako. Wacha wazazi waache kulia kwa sababu watoto wao wanakufa kwa ajili yako, because you are rich. Maybe ni mali unanyang'anyana. Na if you are very wise, and if you have observed, even the richest person in the world, hata mwenye huanga anapigania mali sana, wakati ambapo wamekufa huanga anazikwa kwa 6.
By six.
Hata sijaisikia mtu amezikwa kwa 8.
6 by 6. Hakunaga.
Hata kama ulikuwa bilionea na anasahaulika.
Na anasahaulika.
So what do I want to tell you? Do your best. Don't take away what you can't give. If you cannot give life, don't take it away. It have the owner. And if the owner put it in that human being, who are you to help him to remove it? Na yeye hajakwambia ameshindwa. Kama aliweza kuiweka na hujui kwenye aliitoa, wewe unataka kuitoa uipeleke wapi na hujui kwenye unaweza ipeleka? So judgment is there, and I pray to God that may the Lord give you grace and wisdom so that you can be able to retain and to maintain and to be mtu ambaye analinda uhai in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Na kwa sababu ninajua kuna watu wengi wako pale na wamefanya zile dhambi, na maybe at that time they were not in their good senses. I would like to pray with you in the mighty name of Jesus that may the Lord give you grace, may He give you mercy, may He lead you in the mighty name of Jesus Christ. May He help you and give you that heart to repent your sin before Him, and may He forgive you in the mighty name of Jesus. What God needs is a repentful heart, a humble heart, and that is what I pray for you in the mighty name of Jesus Christ. May you be blessed, may you be uplifted, may you be glorified in the mighty name of Jesus Christ. I also want to pray for those who want to receive Christ Jesus in their lives So that he can be their light and guide in the mighty name of Jesus. So, my God and my Father, I thank you for these souls that are ready to come into your kingdom. My Father, may you receive them with your gratitude in the mighty name of Jesus. Even though they have so many sins, my God, I know that you are gracious God. You can be able to forgive them and cleanse them, then give them favor and retain them in your kingdom in the mighty name of Jesus Christ. I pray this believing, trusting in your holy name. Amen. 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 God bless.
Thank you.
Amen.